Boss. Unatoka saa hii?
Kuna shida boss? Shida ni gani?
Hakuna shida, alikuwa naomba lift.
Unataka kwenda wapi?
Na nimesikia ukisema unaenda na Macha, so unaweza ni drop.
Yeah, naweza enda Macha but baadaye. Sasa nataka kupita Ngong Road nione mtu fulani hapo.
Oh, baadaye. Oh, Ngong Road. Ah, ni hivyo. Mamangu hata anaishi huko, tunaweza enda nimsalimie.
Schedule yangu kwa ikichange. Nataka tuelewane. Sasa nataka kupita Kasarani.
Okasa.
Eh, Mm.
Wa. Unajua ex wangu hata ulikuwa huko, tulikuwa tu meet tuongee tuone kama tuta resolve issues.
Mm.
Pia unaweza niweka huko.
Nataka unielewe.
Eh.
Shughuli yangu change. Juu sahii lazima nipite Kamakis nikule lunch, nikule nyama hapo. Niko njaa bado. Unaona?
Ah, nyama.
Eh. That's why sitaki kuingia kwa schedule yangu.
Tunaweza enda tunaweza enda tumeka kitu tukifikiria vile tutaenda.
Unaenda wapi? Niambie unaenda wapi?
Mi popote utakapo nitakwenda.
Ah. Sahii nafikiria hata siendi.
Eh.
Niko na some 2 hours za kurelax.
Eh.
Eh, ni juu kuna beshte yangu bado naweza meet baadaye.
Una relax kwa gari?
Eh, nataka kurelax tu hapo kwa gari.
Eh.
2 hours, sawa.
Ah, si hapo hata ndio umefika. Kwa nimenunua hata bundles za one hour. Naweza ingia hapo niende live kidogo. Unajua mimi update mafans wangu mahali niko nini. So hata naweza kuweka hapo wa kufollow upate likes.
Oh, unajua story ya data privacy?
Eh?
Unajua story ya data privacy?
Sasa hiyo
Kuna kitu moja unafaa kujua boss, ukienda live na mimi na nikuwe natafutwa, sindapatikana tu mahali niko.
Ah, pole, mimi nilikuwa tu naomba lift. Na we unatafutwa kwa nini?
Kuna madhara unaomba lift.
Ah, pole.
Wacha hata mimi. We sasa huko unatafutwa. Ukishaenda tu live mahali huko unajulikana mahali huko. Unakuja tu mahali huko.
Sasa unajua uzuri mimi nikiona natafutwa mimi unaweza zima simu.
Boss, nafikiria kuna vitu mingi sana hujui. Security agents hiyo akikuhitaji, they don't track your line, they track your phone. Polisi na security officials wakihitaji details zako, wanahitaji kwenda hiyo Facebook, wanahitaji kwenda TikTok ama that IG na hizo social platforms zote, wapewe details zako. Hata kama unatumia fake account watapewa bado, alafu utapatikana.
Sasa nimeelewa, naweza pata lift.
Hapana boss, nimeona tu respect data privacy. Unajua huku Nairobi private privacy yetu ndio kitu ya maana, sawa?
Ah, sawa, sawa, haina shida. Si nipige tu kapicha hapa ni post basi kwa nini?
Sikia bado, unaona saa shida yako bado. Tunaongelea story ya privacy, alafu wewe bado unataka kuexpose number plate yangu.
So wewe unatumia data privacy kuninyima lift, eh? Unajua hizi vitu zimetengenezwa na mikono ya mwanadamu, eh?
Mimi najaribu kuchanua boss.
So pia anytime you never know. No problem. Si wewe ni wewe unatengeneza hiyo. Sawa, all the best.